Mwaka ule niliojiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, siku moja ndo nimekaa nimepata ndoto kwamba nimeamka usiku, nimekaa mahali fulani na mtu fulani, tuko wawili yetu. Akaja mtu mmoja ambaye alikaa kwenye kiti, Mwarabu. Ndio nikaambiwa na yule mtu kwamba huyu ndio mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njozi ya pili nipata mwaka uliofuata kwamba mimi nilikuwa nimelala usingizini. Qurani ilikuwa siifahamu vizuri, ila tu baadhi ya sura kadhaa ambazo nilikuwa nimejifunza wakati ninasoma madrasa. Ndipo nilipoamka usingizini nikasoma aya moja, uduuni wastajibu lakum. Nilipoamka nikatafasiri ile aya, niombe nitakujibu. Mimi sikufahamu lolote kuhusiana na aya hii wala ndoto hii, lakini baadaye nilipokuja kuwasimulia watu walinieleza kwamba hapo Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kukujibu wewe katika maombi yako. Ulichotakiwa kufanya, ulitakiwa utawadhe, uswali katika sala, umuombe yale mahitaji yako, Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kuyapokea. Kaambia basi hilo sikuweza kufahamu. Kwa hiyo mpaka sasa mimi naendelea kuwa mwanajumuiya, ninafanya mahubiri maeneo mbalimbali sawa na uwezo wangu, kwa sababu
Naam, hiyo ni simulizi kutoka kwa ndugu yetu Abdurrahmani wa Mdimba, lakini katika ndoto anasema alimuona Mtume Muhammad sallam. Hivi ulimuona katika hali hivi, katika muonekano upi, na ya kwamba ulipata athari gani baada ya kuambia huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
yaani ilikuwa kama tumekaa mahali tunaongea mimi na huyo mtu wa pili, lakini akaja Mtume Muhammad sallam ambaye alikaa kando yetu. Yule mtu akanieleza kwamba huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilishukuru kwa hili. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto muhimu sana kwangu kumwona mtukufu wa mdaraja, na hii iliimarisha sana imani yangu kwamba Islamu ni dini ya kweli, kwa sababu kumwona mtu aliyofariki miaka hiyo, lakini Mwenyezi Mungu akamleta na akanionyesha, nilitolea sana shukurani Mwenyezi Mungu. Iko hadithi moja ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaeleza kwamba kama mtu ameniona mimi katika njozi, basi ameniona kabisa na itakuwa mimi, wala haiwezekani kujinasibisha shetani akasema yeye mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kama ameniona basi ameniona kweli. Kama mtu anafanya shaka kuhusu maelezo yetu, basi afanye nia maalum, yani itatakiwa asali, afunge katika maombi haya, katika ibada hii amuombe Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu unithibitishie ukweli, Saidina Ahmad alayhi salam ni mkweli au si mkweli. Baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu atampa majibu. Kwa sasa sidhani kama mtu atajibu kama atakuwa amepata maelezo au ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.